Tuna wajibu wa kufanya na kutekeleza sera hii ya bima ya afya kwa sababu hii ni agizo. Kwa misingi hiyo naagiza mambo yafuatayo yafanyike. Moja, mkafanya bima ya afya kwa wote kuwa ajenda za kudumu kwenye vikao vyenu vyote kuanzia leo, lakini pia na mikutano mbalimbali ambayo itakuwa inafanyika kwenye maeneo yenu. Hii inamaanisha mpaka mikutano ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutapoambatana na mtaalamu wa afya tutampatia fursa na atakuwa anaeleza ili kinagaubaga, ili wananchi waweze kuelewa na iwe rahisi waweze kujisajili muda utapofika. Namba mbili, mkatoe mrejesho wa sera hii ya bima ya afya kwa watumishi wenzenu. Nafahamu kwamba tuliokuwepo hapa sio watumishi wote, wapo watumishi ambao tumewaacha. Kwa tukirudi kule tuende tukatoe mrejesho nao waweze kuelewa. Lakini kama mtu utakuwa kwa namna moja ama nyingine kuna jambo unahitaji ufafanuzi, utawasiliana moja kwa moja na DMO na atakupa ufafanuzi. Tatu, mkawape elimu wananchi ili kuandaa na kuwapa utayari wa kujiunga na kitita cha bima ya afya kwa wote mara itakapozinduliwa. Kama nilivyoeleza, mwezi huu tunatarajia Mheshimiwa Rais atazindua mpango huu wa bima ya afya. Sasa jukumu letu ni kuendelea kuwapatia wananchi elimu ili itapozinduliwa iwe rahisi na wawe wanaelewa nini kinaendelea na waweze kujisajili. Mkatoe ushirikiano kwa mamlaka za utambuzi wakati wa usajili wa kaya zisizoweza ili serikali iweze kuzihudumia kwa kuzipatia kitita cha bima ya afya kwa wote.
Ni kweli kabisa, kwenye bima ya afya kwa wote, hii ndio suluhisho na ndio mkombozi wa huduma za matibabu katika wilaya yetu na hata katika nchi kwa ujumla. Magonjwa ambayo wananchi wanakuwa wanasumbuliwa nayo ni magonjwa ambayo kwanza yanakuja wakati mwananchi hajapanga wala hajadhamiria. Kwa wakati magonjwa haya mwananchi anapokuwa anapoyapata au anapokuwa anapougua, wakati mwingine hali yake ya kifedha na hali yake ya kiuchumi inakuwa haiwezi kumruhusu kuweza kupata matibabu. Hasa kama si mwananchi ambaye anatibiwa kwa msamaha, maanake wananchi wengi wanakuwa wanabaki nyumbani, wanakuwa wanatumia dawa aidha za tiba ambazo sio rasmi ama kwa kushauriana na wataalamu ambao sio rasmi, sio wataalamu wa sekta ya afya, kwa kuhofia ya kwamba akifika kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya gharama zake zitakuwa ni kubwa, na akifika kwenye hospitalini vile vile matibabu yake yatakuwa ni makubwa, kwa sababu yeye sio mteja wa msamaha na wala hana bima ya afya kwa wote. Kwa serikali imeleta mfumo wa kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wote wananufaika na huduma za afya kwa kujisajili na kuwa wanachama wa bima ya afya kwa wote, ili hofu hii ambayo wananchi wanakuwa nayo na changamoto za maradhi yale, maradhi kuendelea sasa kutoka kwenye maradhi ya kawaida na kuwa maradhi sugu, yaweze kupotea, ili wananchi waweze kufika haraka wanapokuwa na changamoto zote zile za kiafya kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya, ili waweze kutibiwa kwa kutumia bima ya afya kwa wote. Kwa nitoe rai wananchi, tuunge mkono serikali yetu ya awamu ya sita, lakini tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuunge mkono sera hii ya bima ya afya kwa wote, tujiandae kwa ajili ya kuandikisha kwenye bima ya afya kwa wote na kwa ajili ya kujiunga. Maeneo ya kuandikisha yatakuwepo na yatakuwepo mengi tu. Tunasubiri tu Mheshimiwa Rais abonyeze kitufe aseme sasa nimezindua rasmi zoezi hilo. Maeneo ya kuandikisha yatakuwepo, wananchi tutatangaziwa, lakini pia tutaweza pia kujiandikisha na kujisajili hata kiganjani ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia mifumo na mitandao rasmi ambayo itakuwa imewekwa, ambayo ataizindua Mheshimiwa Rais.
Leo tumejifunza mpango wa bima ya afya kwa wote. Bima hii ni muhimu sana katika jamii kwa sababu inaenda kukava mahitaji ya wanajamii, hususan inaenda kuhudumia jamii nzima kwa kufanya malipo kidogo tu, ambapo kuna kitita cha 150,000 ambacho kinatoa huduma nyingi. Vile vile mimi kama afisa mtendaji wa kata nimepokea na naenda kufanya utekelezaji kwa kutoa elimu, kuielimisha jamii ili watu wengi waweze kujiunga na bima hii ya afya.